Tangu dunia imeumbwa, ulimwengu umebaki na giza na sintofahamu juu ya mambo na maajabu ya dunia. Duniani kuna mambo mengi sana ya kutisha na ya kustajabisha. Karibu sana siku ya leo tuweze kuyafahamu baadhi ya mambo ya kipekee ambayo yatakuacha mdomo wazi. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo, fanya siku yako kuwa huru, jisikie kuwa nyumbani. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kufurahia na kupata video zetu punde ambapo tutaweza kukuwekea. Karibu sana katika nyumba ya historia siku ya leo. Nataka nikufahamishe baadhi ya makundi ya kihalifu yanayosumbua zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia ambayo yanapatikana Afrika ya Kusini. Imekuwa ni kawaida sana dunia kukumbwa na uhalifu wa kila aina. Siku ya leo wacha tufahamu makundi ya kihalifu yanayosumbua magerezani huko Afrika ya Kusini. Watu wanasumbuka sana, watu wanaogopeshwa sana na makundi haya. Nadhani umewahi kusikia stori nyingi sana kuhusu makundi ya kihalifu yanayosumbua sana magerezani. Nadhani umewahi kusikia stori nyingi sana kuhusu makundi ya kihalifu yanayosumbua sana magerezani katika nchi tofauti tofauti kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Kuna makundi mengi sana kama vile kundi la Aryan Brotherhood, Black Gorilla Family, United Blood Nation, Mexican Mafia ambalo linapatikana United States of America, Yamaguchi Gumi, Triad Knight Templar ambalo lipo China na Japan, bila kusahau makundi kutokea huko Amerika ya Kusini kama Latin Gangs, Neutral Family, Premier Commando. Yapo makundi mengi mno, ila hayo ni hatari zaidi. Unaweza usiamini kwamba Afrika ya Kusini ndiyo kuna makundi tishio zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Achana na makundi kutokea huko United States of America, kutokea Latini, kutokea huko China. Ufikapo Afrika ya Kusini kuna makundi mengi sana, ambapo katika makundi hayo mjumuisho wake yanajulikana kama Numbers Gang. Hawa Numbers Gang ni makundi ya kihalifu yanayopatikana huko Afrika ya Kusini katika magereza yao. Katika magereza mbalimbali kama vile gereza la Pollsmoor, gereza maarufu sana huko South Africa. Makundi hayo yamekuwa yakijihusisha na vitendo vya kihalifu vingi mno kama vile utekaji, ubakaji, kulawiti watu, uchezaji mkubwa sana wa kamari, biashara za magendo na madawa ya kulevya. Pia huchukua mikataba ya kuua watu ikiwa ni kama kazi yao ya maisha yao ya milele, ambayo wanafanya hiyo kazi ili waweze kujipatia kipato. Idadi kubwa ya wanachama wa makundi haya ya kihalifu huishi humo katika magereza, na huko bado wanaendelea kufanya tawala zao na shughuli zote kama kawaida. Wanafanya shughuli zao zote za ukabaji, uporaji, uchezaji kamari, uuzaji wa madawa ya kulevya na mambo mengi sana haramu katika magereza hayo. Sasa nadhani na nina imani unatamani sana kufahamu historia ya kuibuka kwa makundi haya, hasa kundi ambalo linajumuisha makundi mengi ambalo linajumuishwa kwa jina moja la Numbers Gangs huko Afrika ya Kusini. Makundi haya yalipata kuibuka katika miaka ya huko 1800 ambapo wengi wao walikuwa wakifanya kazi katika migodi ya madini. Na inasemekana ya kuwa Nongoloza na Ngeleshane hawa ndio makanda wa mwanzo kabisa kuunda vikundi hivi vya kihalifu ambavyo mpaka leo vinafanya uhalifu. Baadaye ikafuatwa na kijana mmoja wa Kizulu ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Mr. Paul, ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni la uchimbaji wa dhahabu na kuwapa mchongo wa kuiba madini kutoka kwa wasafirishaji wa madini hayo kwa kutumia njia za panya, ikiwa makaburu ndio walikuwa wanamiliki migodi hiyo kipindi hicho. Kwa hiyo makanda hawa wawili wakatafuta vijana 15 ambao kati yao 8 walikuwa wakiongozwa na huyo Nongoloza na 7 walikuwa wakiongozwa na huyo Ngeleshane. Walikuwa wakifanya kazi ya wizi wa mawe ya dhahabu wakitumia njia za chini kwa chini, yani underground tunnel, ambapo naweza nikasema ni kama njia za panya, na yote ilikuwa kwa lengo la kufanikisha azma yao hiyo ili waweze kuiba. Pia walipeana muda wa kuiba, yani watu hawa ambao walikuwa wanafahamika kama wanajeshi, hasa wanajeshi wa huyu Nongoloza walikuwa wakiiba usiku na wanajeshi wa huyo Ngaleshane walikuwa wakifanya kazi hiyo mchana. Katika hali hiyo ya wizi huo, mwanajeshi mmoja wa Nongoloza alikufa baada ya kuporomoka na jiwe wakati wakiwa wanapandisha mawe hayo ya dhahabu kwenda sehemu nyingine na kufanya idadi yao kupungua na kuwa watu 7. Lakini bila kusahau haya makundi mawili ili yaweze kufanikisha kila kitu yaliweza kuongozwa kwa sheria na makamanda wao. Baadaye miaka ilisonga sana. Siku moja Nongoloza alifumwa akiwa anamuingilia kinyume na maumbile askari wake aliyeitwa Magubane. Kitendo kile kilichochea uhasama wa makundi haya mawili kwa kuwa Ngeleshane hakupenda tabia ile, lakini Nongoloza akamjibu kwamba walikuwa wanafanya vile kwa ajili ya kuepuka udhaifu kutokana na wanawake. Kwa hiyo ni vyema wakamalizana wenyewe kwa wenyewe. Hapo ndo ukawa mwanzo wa mgawanyiko wa makundi hayo. Kwa hiyo kukatokea kuwa na viongozi wawili, wakapata makundi mawili, na Nongoloza akabaki na watu wake 8, huku Ngeleshane alibaki na watu wake 7. Baada ya Nongoloza na Ngeleshane kwenda gerezani huku wakiwa na wenzao, walikutana na vijana wengine 6. Siku moja unaambiwa vijana hao walikuwa wanacheza sana kamari ndani ya gereza hilo. Ile hali iliyofanya Nongoloza na Ngeleshane kuvutiwa sana na vijana hao, ikabidi wawafuate na kuwauliza vizuri. Sasa wakaweza kwenda kuyafahamu mambo mengi sana, ikiwemo kuweza kujua kwamba hao vijana wameingia jela, kwa sababu vijana waliwaambia kwamba wameingia jela kwa sababu ya wizi na mauaji, kwa sababu wao walikuwa wanatafuta pesa haswa. Basi hapo ikawa mwanzo wa kundi la tatu kuweza kutengenezwa ikiwa na watu 6. Kwa hiyo wakaliita 26, yani ni kundi chafu, kundi ambalo limeshindikana. Ambapo kabla ya hapo huyu Nongoloza na Ngeleshane walikuwa wanataka vijana wale wajiunge kwenye makundi yao, na kabla ya kufikia uamuzi wa mwisho walipigana sana, na ndio hapo wakaamua kila mmoja akose, wakaunda kundi jipya ambalo lilijitegemea, wakapata jina waliloweza kuliunganisha na kuliita 26, yani wale vijana 6 na wao wakawa makada wawili. Na baada ya hapo makundi hayo yalipata kuendelea mpaka hivi leo katika magereza ya huko Afrika ya Kusini, ambapo kazi ya makundi hayo ya kiharifu, ambapo kuna 26, kuna 27, lakini pia kuna 28. 26 hawa walikuwa wana kazi ya kutafuta pesa, yani kuiba, kuuza unga, kamari na kufanya biashara za magendo, hata kufanya mauaji ili tu waweze kupata pesa. Kwa hiyo vijana wa utambulisho wa 26 wapo wengi sana Afrika ya Kusini, lakini katika magereza mengi Afrika ya Kusini vijana wa 26 hawana nguvu sana na muonekano wao ni kama kivuli tu cha watu wa 28. Kundi la watu wa 27 hawa katika magereza mengi kazi yao ni kulinda sheria za kundi na kutoa adhabu kali kwa yoyote yule atakayekwenda kinyume na miko ya kundi popote pale ambapo watakuwa mtaani ama gerezani. Na kundi nambari 28 katika vipengele vya Number Gang, hawa ni hatari zaidi kuliko wote, kutokana na hawa ni wanajeshi wa kundi, kwa maana wapo tayari kufa na kupona kwa kupigana vita na kundi lolote lile lenye kuashiria hatari kwao. Ama kundi ambalo linahitaji kuingia katika maeneo yao ya biashara ni lazima watapigana. Hawa kundi nambari 28 wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna wale wanaoitwa kwa cheo cha mstari wa dhahabu, yani gold line, ambao hawa wanavaa jinsia ya kiume na wanawaingilia wanaume wenzao kinyume na maumbile. Ambapo mstari wa silver hawa huvaa jinsia ya kike, na ikumbukwe hawa wote ni wanaume. Ambapo ukirudi nyuma hawa ndo kizazi cha kundi la Nongoloza, yani wao wanajiita wenyewe ndo mume na wale wenzao wanawafanya ni wanawake. Sasa katika makundi haya kumekuwa na miko mikali sana na adhabu ambazo zinatolewa na hawa Numbers Gang. Hapa katika adhabu zipo adhabu nyingi sana kutokana na kesi. Kuna usaliti, utovu wa nidhamu, kushindwa kufikisha malengo ya kundi ama kutokuwajibika ipasavyo. Mfano adhabu ya kifo zipo tatu: kufunikwa na mto ukiwa gerezani mpaka umauti. Adhabu nyingine ya kifo ni kukatwa koromeo. Adhabu nyingine ni kubakwa na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani HIV, tena kukatwa sehemu unayoingiliwa ili uweze kuambukizwa vizuri. Mfano adhabu ya utovu wa nidhamu ni kupigwa makofi ya uso bila kufumba macho, kupigwa viboko, kunyimwa chakula kwa siku kadhaa, kubakwa na makundi makubwa ya watu Yani Waswahili, watoto wa Uswahilini wanaita mtungo. Lakini pia Numbers Gang wanaongea lugha ambayo kama sio memba wao huwezi kuwaelewa. Wana sheria kali sana. Wanafanya uchaguzi wa viongozi wao kila baada ya muda huko magerezani. Pia kuna makundi mengine madogo madogo kama vile 29, Big Five ambao hawa hushambuliwa na kuuliwa sana magerezani. Pia hayana uongozi katika magereza ya huko Afrika ya Kusini kama ilivyo kwa makundi nambari 28, 27 na 26. Huu ndio mwisho wa makala yetu juu ya nini haswa historia na ukweli ulio nyuma juu ya siri ya nambari 26 na maajabu makubwa ambayo utaweza kuyapata huko Afrika ya Kusini. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni rafiki yako Bongo Star. Karibu sana.